Ankoledde ebirungi, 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 ankoledde ebirungi naimba, ankoledde ebirungi n'atenda. Ankoledde ebirungi naimba, ankoledde ebirungi n'atenda. Ankoledde ebirungi n'asinza, ankoledde ebirungi n'atenda. Ankoledde ebirungi, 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 ankoledde ebirungi,
Nange neebaza Mukama okusingira ddala ku lw'obulamu bwange n'obulamu bwa famire yange. Atukuumye, kwegamba atwagadde ffe, atwagadde nnyo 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 nnyo. Atuyisizza mu bingi nnyo, entalo ziba ne nnyingi, families, kwegamba bibadde bingi. Kibadde nga nti famire yaffe, kwegamba simanyi oba kwegamba tubadde n'abalabi bangi, ng'era papa bwe yaŋŋamba, abalabi nga bangi, side ya maama, side ya taata, nga bangi, naye Mukama mwebaza kubanga abasinga abaggyewo bujja. Ekyo nkimwebaliza, abasinga abavuddewo bubi. Era ebintu ebisinga tukugamba tuzzenga tulaba achievements ez'amaanyi. Abantu abasinga abamu nga basooka kuvaawo n'olyoka olaba achievement nga kugamba nga waliwo ekintu ekirungi ekibabaddeko, naye ng'omuntu oyo amaze kuvaawo. Kyeneebaliza Mukama. N'ekirala, neebaza ku lw'obulamu bw'abazadde bange, neebaza ku lw'obulamu bwa taata wange. Nkuze kutuuka wano n'emyaka 32 years, naye simulabangako ng'agenze mu ddwaliro. Kyo nkimwebaliza. Muzeeyi wange omusajja sikirabangako up to now, alina 65 years, naye tagendangako mu ddwaliro. Ekyo nkimwebaliza. Era ne neebaza ne ku lw'obulamu bwa maama wange nti yamukuumye ebbanga lyonna, abadde astrugglinga ne cancer for like 7 years now, naye ekirungi mwebaza ate ng'alina sukaali, alina pressure, kugamba nga bw'obitegeera, amira erya sukaali, amira erya pressure, ate alimu ne ku chemo, kugamba nga bingi, naye Mukama mwebaza nti byonna yabimuyisaamu. Ne tuddayo ne tukebera results this November, ne bamugamba temuli obuwuka, temuli. Ekyo nkyebaliza Mukama. N'ekirala neebaza Mukama, nali kwegamba mbadde nga nkiraba nga oba obutali bujulizi, naye nte neebaza Mukama. Mbadde awo ne ŋŋamba Kalo, naye butuufu nina obujulizi. Nalina ettaka lyange side eyo Matugga nga twazimbako like rentals, naye nga.
As we are still standing, we are reading the word of God.
Kitabu cha Mwanzo 48
Genesis 48,
mstari wa 8
verse 8
mpaka ule wa 18.
up to verse 18.
Msomi mzuri sana, tusomee.
Let a good reader read for us.
Mwanzo 48 mstari wa 8.
Genesis 48.
Genesis chapter. Neno yaliyo nasema ingali inawezekana Mungu kukurudishia haki yako.
That it is still possible God to bring back your rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila uliyeingia hapa leo, nina habari njema kwako ya kwamba bado inawezekana Mungu kukurudishia haki yako.
Whoever entered here this place, I have good news to you. That is still possible God to recover all, to bring back to your rights.
Hii ni mwaka ya kurudishiwa.
This is a year of recovery.
Haleluya.
Hallelujah.
Utarudishiwa kazi yako,
You will recover your job.
utarudishiwa mafanikio yako, utarudishiwa baraka zako.
You will recover your success. You will recover all your blessings.
Mahali tumesoma ni Yusufu anakiaonesha baba yake watoto wake.
Where we have read, it is Joseph. He came to show his father his children.
Yusufu amekuwa Misri, na huko Misri Mungu akamubariki.
Joseph, he was in Egypt. And there in Egypt, Kwa kwenda Misri
God blessed him. When he went to Egypt, it did not go well
hakuenda vizuri, maana alienda kama mtumwa.
because he went as a slave.
Ndugu zake wamemchukia, wamemuuzisha.
His brothers hated him and sold him off.
Lakini huko Misri Mungu akambariki.
But there in Egypt, God blessed him.
Watu wanaweza wakakuchukia, lakini Mungu akakupende na anakubariki.
People can hate you, but God will love you and will bless you.
Kila aliyekuchukia
Every person who hates you,
Mungu atashangaza ule mtu, maana Mungu atakubariki.
God will amaze that person because God will bless you.
Na aliyekuchukia atajua Mungu anabarikia.
And the one who hates you will know that God blesses.
Yusufu akabarikiwa Misri, akazaa watoto.
Joseph was blessed in Egypt. He produced children.
Mtoto wa kwanza akamwita jina lake Manase.
The firstborn, he called his names Manasseh.
Maana ya jina Manase
The meaning of the name of Manasseh
ni kusema aliyesahauliwa.
is, it means the one who is forgotten.
Yusufu alikuwa bado na uchungu kuona jinsi ndugu zake walimsahau na kumuuza.
Joseph still had the pain of seeing how his brothers forgot him, and
Ndio akapatia mtoto jina Manase,
that's why he gave his child the name Manasseh, the firstborn.
mtoto wa kwanza. Wazazi muwe napatia watoto majina mazuri.
Parents, give your children good names.
Haleluya.
Amen.
Usipatie patie tu mtoto jina,
Don't just give your child just any name.
lakini jua maana ya ile jina unapatia mtoto.
You must know the meaning of the name you are giving to your child.
Maana ukimpa jina mubaya, mabaya inaweza mfuata.
Because if you name him evil name, evil can follow your child.
Usipatie mtoto jina kupitia situation unapitia.
Don't give your child a name according to the situation you are going through.
Kama vile nifika Bunia nikakuta mtoto wamempa jina Corona.
Just like I went to Bunia, I found a child named Corona.
Nikaambia juu ya nini mnapatia huyu mtoto hii jina?
I said, why do you name that child such a name?
Ase sana anazaliwa na ndio siku wanasema corona imekuja.
Because the day this child was born, that's when they announced Corona is in the nation.
Nikamwambia hapana.
I said, you know, that child,
Huyu mtoto jina yake Joyce.
her name is Joyce, not Corona.
Hapana corona. Wakasema hapana, inatufanya vibaya sana, tumeteseka mpaka huyu mtoto amezaliwa.
Said, I know, you know, this Corona has disturbed us so much until this child was born.
Kuna watoto utamsikia Mwavita, amezaliwa Muvita.
You find other children are named Wars, Nantaro, because the child was born during the wartime.
Usipatie mtoto jina mubaya.
Don't name your child evil names.
Wazazi na wenye hamjazaa bado, patieni watoto majina mazuri.
Parents and those who have not yet given birth, give your children good names.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu sababu alikuwa kama amekataliwa,
Joseph, just because he was like rejected,
akaita huyu mtoto Manase.
he named his son Manasseh.
Akazaa wa pili akamwita Efraimu,
He produced the second child. He called his name Ephraim.
manake kuzaa matunda.
The meaning of Ephraim is to produce fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafanikio, baraka.
Success, blessing.
Akamwita hiyo jina sababu alikuwa sasa ametulia, amebarikiwa na amefanyikiwa.
Called his name that. Because now he had settled, he was blessed, and he had got breakthrough.
Usimpe mtoto jina mubaya, patia mtoto jina mzuri.
Never name your child evil name, name your child good name.
Na kama walikupatiaka jina mbaya inabidi ombewe.
And if you named your child evil name, the child needs to be prayed for.
Watoto wakakomaa na tate yao Yakobo akaja Misri,
The children grew. And their grandpa Jacob came to Egypt.
na ilibidi Yusufu alete watoto juu baba awabariki.
It needed Joseph to bring the children that his father blesses them.
Akawaleta wote wawili.
He brought both of them.
Biblia inatuambia Yakobo alikuwa amezeeka, macho yake haioni vizuri tena.
The Bible tells us Jacob had become old and his eyes were dim.
Hangejua nani njo mkubwa na nani njo mdogo.
He could not differentiate the big one and the young one.
Lakini Yusufu alijua vizuri.
But Joseph, he knew well.
Akamwambia baba, tia mkono, huyu njo Manase, njo mkubwa.
He told the father, lay your hands. This one is Manasseh.
Unasikia baba?
He's the firstborn. Have you heard my father?
Aseme ndio.
Said yes.
Leta mkono ya kushoto.
Now the left hand, this one Is Ephraim.
Huyu Njoo Efraimu, njoo mdogo.
He's the youngest.
Baba aseme ndio, nasikia.
The father said, yes, I've heard.
Lakini wakati wa kuwabariki
Now the time of blessing them,
akabadilisha mikono,
he changed his hands.
akachukua mkono ya kulia
He got the right hand,
yenye ilikuwa ya mtoto mkubwa
which was of the elder son,
akaitia kwa Efraim,
and he laid it upon Ephraim.
na ya kushoto akatia kwa Manase.
And the left one, he laid it upon Manasseh.
Yusufu akamwambia, baba, unafanya vibaya, huyu ndiye mkubwa na huyu ndiye mdogo.
Joseph told him, Father, you have done it wrongly. This one is the older one, and this one the youngest.
Yakobo akasema, ninajua kile niko nafanya.
Jacob said, I know what I'm doing.
Akabadilisha mikono.
Exchanged his hands,
Ni kusema akabadili hatima ama destiny ya hawa watoto.
which means he changed the destiny of these children.
Kuna mtu amebadilisha kitu kwa maisha yako,
There's somebody who has changed something in your life.
wakabadilisha wakakupatia kitu ambacho sicho chako.
They exchanged and gave you something that was not yours.
Kuna Yakobo amekubadilishia mikono,
There is Jacob who exchanged the hands,
amekutosha kwa mkono wa kulia, amekuweka kwa kushoto.
got you from the right hand and put you on the left hand.
Lakini bado inawezekana mambo kugeuka tena irudie kawaida.
But it is still possible the situation to change, to become normal.
Hapa duniani kuna watu wanajua badilisha maneno.
Under this earth, there are some people who know how to exchange things.
Kuna binti tulimwombea,
There's a lady we prayed for.
shangazi yake alimubadilishiaka baraka.
Her aunt,
Gideoni anatoka kwa kizazi ya Manase.
this is Gideon who comes from the generation of Manasseh.
Malaika anamtokea,
Now the angel came to him.
anamwambia, shujaa wewe, ni wewe utakomboa taifa lako.
Tells you, you a strong man, you will be the one to redeem your nation.
Akamwambia, nitawakomboa na nini?
Said, how shall I save them with what?
Mimi ni mdogo
I'm so small
kwa kizazi ya Manase,
in the generation of Manasseh.
na tuko wa masikini sana katika Israeli yote.
And we are so poor in the midst of Israel.
Wa Manase walikuwa wa masikini zaidi katika Israeli.
To Manasseh, they were so poor among the Israelites.
Lakini Manase alipozaliwa, baba alimwazia mzuri,
But when Manasseh was born, the father thought well upon him.
na alijua ni mzaliwa wangu wa kwanza, atabarikiwa, ataendelea.
And this is my firstborn. And he was blessed. I continued.
Lakini tate yake akabadilisha mkono.
But his grandpa changed the hands.
Wazazi wako wanaweza kubariki,
Your parents can bless you,
ila watu wabaya kutoka kwa kizazi, kwa ukoo,
but evil people from your mother's side and from your generation, they spoke evil upon you.
wakakunenea mabaya. Lakini kuna Mungu anabadilisha mambo.
But there is God who changes things.
Na leo hii kama kuna mtu alikulaani, kama kuna mtu alikunenea vibaya, inawezekana tena Bwana kukumbuke na kurudishe mkono ya kulia.
And today, if there's somebody who cursed you, if somebody talked ill of you, it is possible again the Lord to remember you and to bring you back on the right hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Yakobo
Jacob,
pale wanamtetea kidogo, wanasema alikuwa haone, yani walitaka sema jinsi alifanya mikono hivi alikuwa haone, ajue nani njoo mkubwa nani njoo mdogo.
they tried to defend him there that his eyes were dim. He didn't really know who was the elder one or the young one.
Lakini baba ya watoto alisema hapana, huyu ndiye mkubwa na huyu ndiye mdogo.
But the father of the children told him, no, this one is the elder son and this one the youngest son.
Lakini Yakobo akasema, nyamaza,
But Jacob said, keep quiet.
najua ninachokifanya.
I know what I'm doing.
Akabadilisha maisha ya watoto
N'awaanyisa obulamu bw'abano abaana.
wa Manase, wakaanza teseka.
Abamanase ne batandika okubonaabona.
Waamuzi 6:1,
Kaakati Ekyabalamuzi 6 olunyiriri olusooka,
Mungu akawatupa mu mikono ya Wamidiani, mikono ya maadui.
God dumped them in the hands of the enemies in the 7 years.
Miaka 7 maadui wanawatesa.
The enemies were torturing them.
Naombea mtu leo mwenye adui iko na tesa.
I pray for somebody here whom an enemy is torturing.
Sijui adui amekutesa miaka ngapi,
I don't know how many years the enemy has tortured you.
Amechukua shamba yako na unaipigania sijue miaka ngapi.
He has taken your land and you are fighting against it. I don't know how many years.
Amechukua vitu vyako na unavipigania.
And he has taken your properties and you are fighting over it.
Ya kwamba Mungu atakuinua uangushe ule adui kwa jina la Yesu hii mwaka.
God will elevate you and make fall that enemy this year.
Wamidiani wakawavamia.
The Midianites, they came and attacked them.
Sababu gani?
Why?
Mikono ilikuwa ilibadilishwa.
Because the hands were exchanged.
Lakini Waefraimu walikuwa vizuri, ila Wamenase wamevamiwa na Wamidiani, wamewasumbua, wakawatesa mpaka wakawa maskini.
But the Ephraimites, they were okay. But the Manasseh, they were attacked. And by the Midianites, they disturbed them. They made them to suffer. They became so poor.
Kuna adui amefanya ukuwe maskini,
There is an enemy who has made you to become poor.
Mungu atamwangusha.
God will make that enemy fall.
Mstari wa pili, wakafanya kwamba Waisraeli wakose amani, wakaanza ishi kumashimo.
Now they made Israelites to lose peace. They started living in the pit, in the caves.
Cave. Soma mbili. Judges 6 verse 2.
Verse 2. And the hand of the Midian prevailed against Israel. Because of the Midianites, the children of Israel made for themselves the dens, the caves, and the strongholds which are in the mountains.
Wakaanza enda milima wanachimba mashimo. Mtu anaacha nyumba yake anaanza ishi mshimo juu ya kufichama wa Midiani.
They started going on the mountains to find caves to live there, and they left their houses.
Maisha ikakuwa mbaya, mtu anaishi mshimo mkavu
Their life became so hard, somebody to live in the den or in the caves
sababu ya Wamidiani.
because of the Midianites.
Kila mwenye anaishi kushimu, Mungu atakutoa kwa ile shimo leo leo.
Every person is living in the caves. God is going to get you out of it today.
Maisha ya shimo ni maisha ya kusahauliwa, maisha ya uchungu, maisha ya machozi.
The living in the caves, the life of being forgotten, life of pain and life of sorrow.
Mungu akutoshe kushimu leo.
May God get you out of the den today.
Mungu akutoe kwa shimo leo.
May God get you out of the cave today.
Kila shimo ulipitia mwaka jana,
The cave you passed through last year,
shimo ya magonjwa, ya shida, ya mateso,
the cave of suffering, of pain and sicknesses, you try to hide yourself.
unajaribu fichama, Mungu akutoshe huko leo kwa jina la Yesu.
May God get you out of there in Jesus' name.
Jambo la tatu wa Midiani waliwafanyizia,
The third thing that the Midianites did to them,
wakakuwa na subiri walime savi na koma, wanakia pora, wanabeba zote, na ng'ombe na mbuzi na chakula.
they could wait for them to plant. When the harvest is ready, they come and harvest it all. They take away their goats and their cows and their donkeys all from them.
Mstari wa 3 mpaka wa 4.
The verse 3 up to 4.
Soma hiyo.
I'm reading Judges 6, 3, 4. So it was, whenever Israel had sown, Midianites would come up and Amalekites and the people of the east would come up against them. Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza, and leave no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor donkey.
Yaani adui alikuwa na ngoja wakomalishe,
Now the enemy could wait for them to grow something.
anakia pora.
He comes and he takes it away from them.
Shetani anangoja upate.
Devil waits for you to get.
Saa unapata, mtoto anagonjwa, juu ile pesa yote ende hospitali.
When you have got, a child falls sick, so that the old man goes to hospital.
Saa unapata, shida inatokea, juu ibebe baraka yako.
Bw'obanga wakafuna ssente, obuzibu ne buvaayo, bisobole okutwala omukisa gwo gwonna.
Wamidiani walibeba mbuzi, ng'ombe, kondoo, vitu vyao hawakuachia kitu, wakabeba.
Abamidiyaani ne basitula embuzi zaabwe, ente zaabwe, emmere yaabwe, byonna ne babibatwalako.
Shetani amekuiba vitu mingi,
Sitaani akubbyeko ebintu bingi, abbye n'obulamu bwo.
ameiba hata afya yako. Bwana nenda kurejeshea kwa jina la Yesu.
Katonda agenda kuddizaawo obulamu mu linnya lya Yesu Kristo, kubanga omwaka guno omwaka gwa kuddizibwawo, si mwaka gwa kukaaba, si mwaka gwa kubeera wansi, naye mwaka
Maana hii mwaka ni mwaka ya kurudishiwa, sio mwaka ya machozi, sio mwaka ya kuwa chini, bali ni mwaka ya kurudia kumkono yako tena.
obuyinza okudda mu mikono gyo.
Walikutia kumkono ya kushoto,
Baakuteeka ku mukono gwa ddyo,
sijue ni tate yako, sijue ni mtu gani,
simanyi oba jjajjawo oba muntu ki oyo,
lakini Manase alikuwa anateseka, tate yake ndio alibadilisha mikono.
naye Manase yali abonaabona, naye nga jjajja we ye yamuwanyisiza omukisa gwe.
Wamidiani wakawaingilia,
Bamidiyaani ne babayingirira,
wakapora kila kitu na vilibakia mshamba wakaharibu.
Baalinnyalinnyanga buli kintu kyonna ekiri mu nnimiro ne babanyagako buli kintu kyonna ne babatulugunya ebyensusso.
Angalia jinsi unatumika sana lakini hauendelea.
Naye laba nga bw'okola ennyo naye nga togenda mu maaso.
Mamidiani wanabeba baraka yako,
Bamidiyaani batutte omukisa gwo,
wanaharibu duka yako yote,
boonoonye edduuka lyo lyonna,
wanaharibu watoto wako, wanaharibu kazi yako.
boonoonye abaana bo bonna, boonoonye emirimu gyo gyonna.
Unatumika, hakuna mafanikio.
Mukola tewali kye muyikola, mutereka ensimbi, essente tezeeyongera.
Unaweka pesa haizae. Hawa ni tofauti na wenye hawapate.
These are different from those who don't get anything.
Kuna ile blockage haupate kitu,
Waliwo okuziiyizibwa kuli nga tolina ky'ofuna yadde akatono, naye ate wano ofuna, naye Sitaani ajja n'abitwala.
lakini hii unapata, lakini wanakia beba. Sasa unakumbuka
Kaakati bw'ojjukira,
nilikuwa na milioni 1,
banne nnina akakadde kamu,
inakuwaje sina hata pesa, imeenda wapi?
kibadde kitya essente zirazeewa nga sirina yadde nnusu?
Hiyo mwaka ya mateso.
Mwaka guno si mwaka gwa kubonaabona.
Na ikiwa kuna mtu atakuletea mateso kwa maisha yako, Mungu akupiganie.
Kaakati bwe wanaabeerawo omuntu anaakuleetera ebibonyoobonyo mu bulamu bwo, Mukama akulwanirire.
Mungu akutoshee wa Midiani.
May God remove from you the Midianites.
Wakati ilikuja mateso, wa Midiani wakaingia sasa Israeli yote,
Now when suffering came, now the Midianites invaded all Israel.
wakateseka.
They suffered.
Walipoteseka, kuna kitu walifanya.
When they suffered, there's something they did.
Unapoona mambo yako yanakuwa magumu, vitu haviendelee.
Now when you see your situation has become hard, the situation is not going away.
Mstari wa 7 inasema wakamlilia Bwana.
Verse 7, the Bible tells us they cried unto Lord.
Ndio kitu ya kwanza walifanya. Soma 7.
That's the first thing they did. And it came to pass when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel, who said to them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt and brought you out of the house of bondage.
Amen.
Amen.
Wakamlilia Bwana.
They cried out to God.
Leo mulilie Mungu akutoshee Mumidiani.
Today, cry out to God that he gets you out of the hands of Midianites.
Inaweza kuwa Mumidiani wa magonjwa,
It can be Midianite of sickness.
inaweza kuwa Mumidiani wa kukosewa,
It can be Midianite of lack.
inaweza kuwa Mumidiani wa magonjwa yenye haishaki.
It can be the illness that does not end.
Inakuya inaenda, inakuya inaenda, ni Mumidiani. Leo umulilie Mungu akutoshee Mumidiani.
Then the sickness comes on and off. It doesn't go. Today, cry unto God. That is a Midianite.
Wakamlilia Mungu.
Ne bakaabirira Katonda.
Kuna Mungu anasikiaka maombi.
Waliwo Katonda awulira essaala.
Kuna Mungu anabadilishaka mambo.
Waliwo Katonda akyusa embeera.
Walipomlilia Mungu,
Bwe bakoowoola Katonda,
akasikia kilio chao.
Katonda n'awulira okukaaba kwabwe.
Siku moja ni washuhudia Pontinda Primary.
Lumu nabawa obujulizi.
Alililia Yesu, Yesu nikumbuke.
But the woman cried to God, Jesus, remember me.
Mtoto akatoka.
The child came out.
Mungu alifanya ishara,
God did wonders
akaumba maji na kila kitu.
and created water and everything.
Na kaone mtoto wako.
Komawo taata wa mwana jangu olabe baby wo.
Mungu akafanya mambo isiyowezekana ikawezekana.
God made something that was impossible to be possible.
Wamidiani Mungu aliwatoa.
Midianites, God removed them.
Kuna Mumidiani amekuikalia.
Even you,
Kuna Mumidiani amefinya maisha yako.
there's a Midianite who has squeezed your life.
Maisha imekuwa ngumu.
The life has become so hard on you.
Unajiangalia, mambo imekuwa mazito.
When you look at yourself, the situation has become so heavy.
Mumidiani amekufinya.
The Midianite has squeezed you.
Bwana atakimbiza yule Mumidiani leo
The Lord will put to run that Midianite in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo wa Israel.
The Israelite, there is a Midianite who is making you to suffer. Don't keep quiet.
Kuna mambo mengine unasema boy ni kawaida tu, sio kawaida.
There are some situations you take it for granted that is usual. It isn't usual at all.
Lazima usimame, piganisha Wamidiani, waachane na maisha yako katika jina la Yesu.
You must stand. Fight against the Midianites. Let them live your life in the name of Jesus.
Wa Israel wakalilia Bwana, Bwana akatuma nabii.
The Israelites, they cried to the Lord, and the Lord Sent a prophet.
Natabiri juu yako uponyaji.
I prophesy upon you healing.
Natabiri juu yako funguliwe upate kazi.
I prophesy upon you get released and get a job.
Natabiri juu yako uponyaji ambao utadumu.
I prophesy for you healing that will stand, which is abundant.
Hapana leo unapona, kesho tena umegonjwa. Hapana, uponyaji wa kudumu.
Not that today you are healed, not today you are healed, again tomorrow you are again sick. No, abundant healing.
Mumidiani mwalikulainiaka kasemaka hautaenda fasi mu maisha, leo Mungu atakufungua.
The Midianite who cursed you and said you will not go far in life, today God is setting you free.
Jambo la tatu, Mungu akatuma malaika.
The third thing, God sent an angel. Mukama n'abatumira malayika.
Malaika wa Bwana akakuja.
Malayika wa Katonda ajja kujjira.
6:11.
6:11. Now the angel of the Lord came and sat under the teraphim tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in the order to hide it from the Midianites.
Amina. Kwa wale watu wa Manase wenye walikuwa wameshuka, wamezarauliwa, kwa ile familia njo malaika anaenda tokea Gideoni.
To that generation of Manasseh, where those who are suffering, who are poor and who are so low, an angel appeared to them.
Wale walikataliwa,
Those who were rejected,
wamekuwa masikini, haki yao imechukuliwa na Waefraimu.
they were so poor. Their rights were taken by the Ephraimites.
Mungu akainua mtu mule mwa ile kizazi,
God elevated one person in that generation who is called Gideon.
anaitwa Gideoni. Mungu amekuleta wewe ukuje omba kama Gideoni wa familia lako.
God has brought you here that you pray as Gideon of your family.
Wewe ni Gideoni ambao utabomoa madhabahu
Gw'oli Gideoni, ojja kuzikiriza ebyoto.
ya familia yenu,
Ebyoto bya famire yeewammwe.
madhabahu iliyojengwa,
Ebyo ebyoto ebyazimbibwa.
madhabahu ya mateso.
Ebyoto by'okubonaabona.
Na wewe endelea tuna microphone, ni sawa.
Amen.
Madhabahu itaanguka leo.
Ebyoto bijja kugwa leero.
Wewe ndiwe Gideoni.
Gwe Gideon.
Gideoni alitoka kwa Manase.
Gideon yali ava mu Bamanase.
Kumbuka ya kwamba mikono ilikuwa ibadilishwe.
Jjukira nti emikono gyali giwanyisiddwa.
Huyu Manase ndiye alikuwa kama mkubwa,
Ono Manase yali ng'omwana ow'olubereberye, naye omukisa gwe ne guweebwa Efurayimu.
lakini baraka yake ikapewa Efraim. Mungu anataka rudisha baraka ya Manase irudi kwa Manase.
Katonda ayagala akomyewo omukisa gwa Manase gumuddire
Leo Mungu anataka rudishe baraka yako na ya kizazi yenu yote.
leero. Katonda ayagala kuddiza omukisa gwo n'omukisa ogwa mu lulyo lw'ewammwe.
Haleluya. Mstari wa kwanza,
God puts you on the first line, but people that put you behind.
me watu wamekutia nyuma. Mungu alimleta Manase kuwa mzaliwa wa kwanza wa Yusufu,
God brought Manasseh to be the firstborn of Joseph, but Jacob exchanged him, exchanged the hands.
lakini Yakobo akabadilisha mikono. Mungu akasema, jinsi wamenililia sitakaa kimya.
God said, since they have cried to me, I'll not keep quiet.
Na wewe jinsi umelilia Bwana, Mungu hatakaa kimya,
Even you, since you have cried to the Lord, God will not keep quiet.
atakurudisha kufasi yako, atakurudisha kubaraka zako.
Will take you back in your right place. Will take you back in your blessings.
Mungu anachagua Gideoni.
God chose Gideon.
Malaika anamwambia shujaa.
The angel tells him, you strong man.
Gideoni anasema, mimi ni shujaa namna gani na niko nateseka?
Gideon answers, how am I strong yet I'm suffering?
Kuko stati yako yenye nafichwa haujaifikia,
There is your status that is hid that you will not reach.
yenye uko nafikia haijakuwa njoo ile. Mungu anataka kuingiza sasa kwa wewe mwenyewe original.
Where you have reached is not yet. God wants to take you to your status, which is original.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia malaika.
Malaika amugamba.
Malaika anasema, ni wewe unaenda kukomboa Israeli.
Malaika amugamba, gw'ogenda okununula Isirayiri.
Akamwambia, Tawakomboa na nini?
N'abanunula naki?
Mimi natoka kwa Manase,
Nze nva mu kika ky'Abamanase,
wadogo sana,
batono nnyo,
tena wa masikini fukara.
Ate baavu lunkupe lukyolo.
Tutakomboa na nini?
N'abalokola ntya?
Unajua Wamidiani miaka 7 ya mateso waliwatesa Waisraeli.
Omanyi Bamidiyani myaka 7 nga babonyaabonya abaana ba Isirayiri,
Me Mungu anatamaliza hii yote.
naye Katonda ayagala amalirizeewo ebyo byonna.
Ametuma malaika. Mungu akutumie malaika leo.
Asindise malayika. May God send you an angel today.
Hii wiki Mungu akutumie malaika.
This week, may God send you an angel.
Hii mwaka Mungu akutumie malaika.
This year, may God send you an angel.
Muofisi yako malaika kuje.
May in your office, may angel come.
Munyumba yako malaika kuje.
In your house, may an angel come.
Kwa jamaa lako malaika kuje.
In your relatives, may God,
Malaika wa Bwana
the angel of the Lord,
afanye intervention rapide ya haraka.
let him do intervention and come very fast to rescue you.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaika akamwambia,
An angel told him,
uende na hizi nguvu
go with that strength
yenye uko nayo.
that you have.
Ile kusoma ulisoma ni nguvu, enda tafuta kazi. Malaika wa Bwana kutangulia upate kazi.
The studies you study, that is the strength and the power. Go and look for job and start working.
Maombi unaombaka ni power, enda tafuta utapata.
The prayers you pray, that is power. Go and seek and get.
Wakishabishana sana na malaika,
Kati bwe baayogeragana ennyo ne malayika, malayika n'amugamba,
malaika akamwambia kwenda
genda
na nguvu ulizo nazo.
n'amaanyi ago g'olina.
Soma 14.
Nsoma 14 tuli mu balamu.
14.
Then the Lord turned to him and said, go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you?
Amen.
Amen.
Angalia Gideoni mwiko na fichama,
Laba Gideoni ye yeekweka,
me Mungu anamwambia
naye Katonda amugamba, genda
enda na hizi nguvu uko nazo
n'amaanyi ago g'olina,
utakomboa Israeli.
ojja kulokola Isirayiri.
Ni hapo alibadilisha mawazo.
That's when he changed his thoughts.
Badilisha mawazo hii mwaka.
Change your thinking there.
Acha kuwaza mambo iko negative.
Don't think of negative things.
Kuna nguvu yenye uko nayo.
There's power that you have.
Kuna nguvu uko nayo na unaweza fanya vitu kubwa.
There's power that you have that can do big things.
Kwenda na hiyo nguvu ulio nayo na ukomboe Israeli.
Go with that power that you have and save Israel.
Gideoni akaambia malaika,
Gideon told an angel,
usitoke hapa,
don't leave this place.
mimi naenda leta zawadi yangu.
I'm going to bring you a gift.
Kwa hiyo wakati Gideoni alikuwa na mbuzi,
At that time, Gideon had a goat.
akatoa ile mbuzi,
He gave in that goat and slaughtered it
akaichinja, akaandaa na chapati, mikate,
and he prepared it well with some bread.
akazileta.
He brought it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisomee mstari ya 19.
Now verse 19. So Gideon went in and prepared a young goat and unleavened bread from an ephah of flour. The meat he put in a basket, and he put the broth in a pot, and he brought them out to him under the terebinth tree and presented them.
Amen.
Amen.
Kila mara neno la Bwana linaponenwa,
Every time when the word of God is spoken,
huwa na tabia ya kupanda mbegu, ushike lile neno nabii ameongea.
have that habit of sowing a seed and take that word the prophet has said.
Gideoni akasema hii neno lazima niipandie.
Gideon, he said, this word really, I must sow a seed for it.
Akaenda chinja mbuzi alikuwa nayo, tena ilikuwa ya kidogo.
He went and slaughtered his goat, which was just Just a kid.
Alikuwa hana kitu.
He had nothing.
Me ile kidogo alikuwa nayo alimtolea Bwana.
But that little he had, he gave it to the Lord.
Mwaka haikuwa na roho ya utoaji.
This year, have that heart of giving.
Haleluya.
Amen.
Acha uchoyo uchoyo, kufunga funga.
Stop that greediness, being stingy.
Inabidi ujifunze kupanda mbegu.
You need to teach yourself to sow seed.
Wakisema neno, hata unabii kuja kwako, usiache pite hivi hivi.
When they preach to you, come and sow a seed. Even prophecy, come and sow a seed in that prophecy that I've given you.
Unapanda mbegu.
You sow a seed.
Kila neno wanakuambia unapanda mbegu.
Every word they tell you, you sow a seed for it.
Ulionaka Jessica siku tulimwambia Mungu anakupa nyumba.
You saw the day when we told Jessica that God is giving.
Tu wanakuambia Mungu amekuponya, aseme amina, na unanyamaza.
But
Panda mbegu, kimbiza ile magonjwa.
when they prophesy upon you, God has healed you, and they say, Amina. Sow a seed for that word. Don't leave it to fall on ground.
Unarudia, hakuna matakuloga.
Katonda bw'akuwa omukisa tewali anaakuloga.
Batasema mchana busiku batalala.
Bajja kwogera emisana n'ekiro, bajja kwebaka.
Mungu anenda kukukumbuka, akutie fasi ya kwanza.
Katonda agenda kujjukira, akuteeka mu kifo ekyekisooka omwaka guno.
Hii mwaka utakuwa kichwa si mkia.
Ojja kubeera mutwe si mukira.
Mungu akutie nafasi ya juu, akupandishe kwa jina la Yesu.
Katonda akuteeke waggulu, akuteeke waggulu nnyo mu Yesu Kristo.
Bwana kamkumbuka Manase,
Katonda n'ajjukira Manase,
kizazi chake
omulembe gwe aba Efraimu.
Efraimu wanakuwa chini.
Aba Efraimu bo n'abassa wansi.
Gideoni njo leader
Gideon kaakati ye mukulembeze mu Isirayiri.
ku Israeli yote. Saa yako ikifika hakuna laana.
Ekiseera kyo bwe kiba kituuse tewabeerawo kikolimo.
Siku ya mwezi gani ile tuliombea watu ya Gayaza hapa?
Oba ddi lwe twasabira wano abantu ab'Eggayaza.
Yule dada tuliombea hapa. Saa hizi iko Sweden na familia yake Francine hapa.
Waliwo omukyala ku baana abaava Eggayaza mu branch yaffe gwe twasabira wano. Olunaku lwa leero ali Sweden ne famire ye yonna nga tetwamusabira wano.
Iko Sweden. Inafika tu kama mwezi mmoja tunafikiria.
Wakayitawo nga mwezi gumu gwokka nga tumusabidde wano.
Alisha nenepa, ukimuona noangalie picha ile siku mwezi moja. Kumbe Mungu anakuwa na sante, anaficha ya batu.
Hey, yali wano nga mutini simoolo, naye kati bw'omulaba yazimbulukuka yagejja. Bannange, Katonda alina engeri gy'akuumamu abantu n'abakweka, naye kati yazimbulukuka yagejja yenna anyirira okukamala.
Muda yako ya kurudishiwa kumkono ya kulia, bali kutia kushoto, Mungu akurudishie kulia.
Ekiseera kyo mukono gwo, ekiseera kyo kituuse eky'okujja mu mukono ogwa kkono okuzza mu mukono ogwa ddyo gye baakujja.
Kuna Yakobo alifanya hivi,
There's that Jacob who did this.
lakini kuna Mungu. Yakobo alibadilisha mikono, akabadilisha kazi yako, akabadilisha maisha yako, akabadilisha baraka yako, akabadilisha vitu zako.
There is Jacob who exchanged the hands and exchanged your job, exchanged your life, exchanged your blessing, exchanged all your things.
Me Mungu anaenda rudisha.
But God is going to bring it back.
Manase
Manasseh,
mtoto wake Gideoni ndio mkubwa
his child Gideon is the elder one.
kwa Israeli yote.
In all Israel, God has used him and they got victory.
Mungu amemtumia na wamepata ushindi. Mambo ilikuwa haiwezekani tena generation kwa generation, Mungu akaifanya iwezekane.
The destruction was not easy. It was generation to generation, but God made it to be possible.
Inawezekana ile kesi uiganye na wakurudishie vitu vyako, inawezekana.
It is possible that case which has delayed, that they'll bring back your properties back to you.
Inawezekana bakurudishie kumkono ya kulia.
It is possible that they return to you back the right hand, and it is today.
Na ni leo. Simama tuombe.
Rise up on your feet and we pray.
Mungu anataka kurudisha.
God wants to bring you back.
Akutoshe.
Yakobo
Alibadilisha baraka ya Manase.
yawanyisa omukisa gwa Manase,
Me Mungu amechagua Gideoni.
naye Katonda n'alonda Gideon
Njoo arudishe wa Manase kwa baraka zao.
azzeeyo ba Manase mu mukisa gwabwe.
Utamwambia Bwana, unirudishe kwa baraka zangu kwa jina la Yesu.
Ogenda gamba Mukama, nzizaayo mu mukisa gwange mu linnya lya Yesu.
Ambia Bwana kurudishie.
Tell God to take you back in your blessings.
Anza omba kwa jina la Yesu.
Pray in Jesus' name.
Rakabayanda Bwana zao.
I don't know who exchanged their blessings.
Sijue nani amebadilisha baraka zao,
I don't know who exchanged their blessings.
lakini nawaombea leo warudishe kwa nafasi zao.
But I pray for them today. Take them back in their right place.
Kila mmoja kuanzia leo na wiki tunaanza, warudishiwe Kenye walinyang'anywa warudishiwe.
Every person from today and the week we are beginning, take them back. Whatever thing that was taken from them, let it come back to them.
Kenye walinyang'anywa warudishiwe.
Whatever thing they grabbed from them, let it them recover.
Ni mwaka ya kurudishiwa.
It is a year of recovery.
Wa Manase uliwarudishia kupitia Gideoni.
The Manasseh, you returned back to them through Gideon.
Naombea wazazi wote, wabariki Bwana na school fees ya kusomesha watoto hii mwaka.
I pray for all parents. Bless them, Lord, with school fees and taking their children to school this year.
Naombea watoto wote akili kwa hii mwaka, kwa jina la Yesu.
I pray for all the students, wisdom in this year. In Jesus' name.
Bwana ulituambia inawezekana tena.
Lord, you told us it is possible again.
Kwa Wamanase iliwezekana tena, na watoto wako inawezekana tena, uwatendee kwa jina la Yesu.
To the Manasseh, it was possible again. And to your children, it is possible again. Visit them in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Naita watoto wote
I call all the students
wenye watenda shule
who will go back to school.
wakuje niwaombee.
Let them come and I pray for them.
Neema.
God gives grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyote Mungu atawapa neema
All of you, God will give you grace.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nipatie mafuta.
Give me that oil.
Bwana, kwa jina la Yesu, mguse kwa vichwa vyenu.
Mwenna mukwate ku mitwe gyammwe, touch your heads.
Bwana, kwa jina la Yesu, nawaombea, wape akili, wape ufahamu, wape kujua, wape afya mzuri.
Father, in the name of Jesus, I pray for these children. Give them wisdom that they understand. Give them to give them good health.
Tunawaombea Bwana, wachunge, wachunge na korona, wachunge na uchawi, wachunge na magonjwa, wachunge na mabaya, wachunge na usingizi masomo,
We pray for them. God, keep them. Keep them from corona. Keep them from witchcraft. Keep them from sickness. Keep them from evil. Keep them from slumbering in school.
wachunge Bwana, ubaya isiwapate.
Keep them, Lord. Let evil not get them.
Wazazi wabarikiwe, wape pesa mzuri.
Let the parents be blessed. Give them good money.
Wazazi wabarikiwe, milango ifunguke.
The parents, let them be blessed. Let the doors be open.
Hawa wanafunzi wote kuanzia shule ndogo mpaka university za juu
All the students from nursery school up to university,
watumike mzuri sana hii mwaka kwa jina la Yesu.
let them study so well this year. In the name of Jesus, I cast away forgetting.
Nakemea kusahau, nakemea kushindwa.
I cast away failure.